Mimi ninavyosema, mimi nimeshatoa mtazamo wa kwanza, natoa wa pili. Mimi nasemaje? Kama Loveness alikuwa hahitaji kutrendi, angeficha comment ili watu wasiwe wana uhuru na uwazi wa kufanyaje, wa kucomment. Na uzuri wa comment, una uwezo wa kutagi hata comment 20 zinazofuatia zisiingie, na unaambiwa kabisa huyu mtu ka turn off comment. Sijui umenielewa? Loveness alikuwa anataka kutrendi. Loveness alikuwa anataka kutrendi na tunamtrendisha. Na kitu ambacho kilichosababisha Loveness kutaka kutrendi ni kwa maana ya kwamba watu walikuwa wanamchukulia Loveness kama ni mwanaume. Wanamwona Loveness ni mwanaume. Na ndio maana ameachia comment ili azidi kutrendi, awaaminishe wa Tanzania ya kwamba yaliyomo yamo. Kuna watu ambao wana uhuru wao, hawataki kuingiliwa. Wakijipostia zao wanaziba comment, wanaziba share, wanaziba nini. Kuna watu ambao wana uhuru wao na Instagram yao, wakifanya hawataki kutrend wanaziba hiki, wanaziba hiki. Uchukue wewe mwenyewe for your own risk, Wazaramo wanasema. Lakini kwa upande wa Loveness ameamua mwenyewe kuacha vile ili watu wazidi kumuongelea, kila mtu a comment anavyotaka yeye, ili yeye azidi kupata mileage.